Mtazamaji wa Umoja TV, unachokiona mbele yako hapa si kwamba ni kitu ambacho cha kustaajabisha sana, lakini ni kitu ambacho kimeendelea kutokea mara kadha wa kadha sehemu nyingi sana, ilikuwa yakitokea majanga kama haya. Kuna majanga ya aina mbili tu katika maisha ya binadamu. Kuna majanga ya asili na kuna majanga ya kutengenezwa na sisi wenyewe binadamu. Hivi janga kama hili, ndugu mtazamaji, tuliitaje? Dondosha komenti yako hapo chini ukieleza hili ni aina gani ya janga. Hili ni janga la asili au ni janga la kujitakia? Ni kama la kujitakia, je, ni nani hawajibiki katika hili? Unaangalia hapo ndugu mtazamaji, nguzo imeanguka, nguzo ya umeme ambayo inapitisha waya, mkonjo wa umeme inapitisha kupeleka katika majumba ya watu, imeanguka kutokana na kuoza. Ilikaa muda mrefu sana. Taarifa zilitolewa sana kwamba TANESCO ndio shirika ambalo linahusika na masuala ya umeme, yani masuala ya mwanga hapa nchini Tanzania. Walitolewa sana taarifa kwamba hii nguzo imeoza, inahitajika ibadilishwe, iweke nyingine au ifanyike staili nyingine yoyote, ili mradi hii nguzo ichoke, itakuja kuleta majanga. Hii ilikuwa ni mwaka 2015, wakazi wa eneo hili ya Kijitonyama ambapo walitaarifu TANESCO kwamba hii nguzo imeoza, anytime inaweza ikaleta majanga, lakini hawakutaka kusikia wala hakutaka kuwajibika katika hilo. Kufikia leo, tarehe ya leo, nguzo hii imeanguka. Leo ni tarehe 6 mida ya saa 11 hivi nguzo hii ilianguka. Tunachoshukuru ni kwamba haijasababisha kifo cha mtu yoyote, lakini inavyoendelea kukaa hapo ni majanga makubwa yatatokea, kwa sababu TANESCO wanaendelea kutaarifiwa wafike eneo hili, lakini wameonekana wazito sana kufika kipande hiki, kwa sababu watu wameshindwa kuingia ndani kutokana na hii nguzo imeanguka katika mlango, yani imeanguka katika milango ya watu. Wakazi wa eneo hili wanapata tabu sana. Sasa hii ni shida kubwa sana. Tumeongea na baadhi ya watu hapo, wamefunguka, wametuambia ni shida gani wanazozipata kutokana na hii nguzo kuanguka. Cha kwanza kabisa hawapati huduma ya umeme, na cha pili kabisa hawawezi kuingia hata majumbani mwao kutokana na hii nguzo imeanguka katika mlango. Jamani, hivi ni nini hiki? TANESCO jamani, TANESCO, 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 TANESCO. Kuna majanga ya asili ambayo hayaepukiki, mfano vitu kama mafuriko na vitu kama hizo, lakini vitu kama hizi bwana tu tunaepuka kwa sababu nyinyi ndio mna zamani ya kusimamia hili. Hebu twende tukawasikilize kwanza mashuhuda au tukawasikilize wakazi wa eneo hilo. Hii ni Kijitonyama mpakani B, wanaelezea adha ambayo imewakuta hapo, nini kimetokea na muda gani walitoa taarifa, toka mwaka gani haijashughulikiwa ili swala. Hebu twende tukasikilize. Lakini pia mtazamaji wa Umoja TV, usiache kudondosha komenti yako hapo chini kwa sababu ni muhimu sana. Unaona unaje? TANESCO wamekuwa hawafuati majukumu yao au imekuwaje? Twende kwanza tukawasikilize wakazi wa eneo hilo, alafu tukirudi tutaendelea zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Ayubu Anthony Nderwa, ni mkazi wa Kijitonyama mpakani B. Hii nguzo nilianza kuitolea maelezo toka 2015. Muda mrefu tulisha ripoti zaidi ya mara 7 kutoa ripoti. Wakasema watakuja, wakuja. Kwa hiyo mpaka inapofikia leo kudondoka, kwamba taarifa wanazo, sio kwamba hatujaanza leo kutoa taarifa, tulishatoa taarifa muda mrefu sana. Lakini kwa changamoto inayokuja upande wa TANESCO, hata tukiwapa taarifa lakini hawafuatii kwa wakati. Ndio hiyo nyingi, kero yangu kubwa ndio hiyo ambayo kwamba TANESCO sio kwamba ni sio wajibikaji. Tunapotoa taarifa hawaji kwa wakati. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunazozipata kama wananchi, kama mkazi wa Kijitonyama mpakani B.
Kwa majina naitwa Ana Marco, nakaa hapa Kijitonyama mpakani B. Nguzo hii imeanguka toka saa 11 au na nusu. Ila wakati nipo ndani nimesikia tu kishindo nikiwa ndani. Baadaye nikatoka nje nikakuta watu. Nilivyotoka nje kuangalia ni nguzo imeangukia bati. Kwa hiyo ikabidi tukae nje. Tumewatafuta TANESCO toka saa 11 na dakika 54. Wanatupa majibu ambayo hayana uhakika kwamba tunakuja, mara tumepiga mpaka wapi huko Tazara namba, lakini hawarespondi chochote, wanatuambia wanakuja, wanakuja mpaka sasa hivi. Lakini kumbukeni pia hiki ni kitu cha hatari, watoto wanapita pita, watu tumekaa nje kwa sababu nguzo zimegusa mabati, tutaishije?
No, kwa kweli ndugu mtazamaji, kama ulivyowasikia wakazi wa eneo hili, hii ni kaza kubwa sana, hii ni adha kubwa sana. Watu wanalalamika, watu wanaongea kwa hisia kali kwa sababu mambo yamewakuta. TANESCO jamani, TANESCO mnasemaga kauli mbiu yenu ni ya kwamba mnaangaza maisha yetu. Sawa, mnaangaza maisha yetu, lakini sio kwa staili hii ndugu zanguni. Hebu fikeni mahali hapa, kwa sababu chochote kinaweza kikatokea. Tukiachana tu na swala kuanguka kwa nguzo, hata moto unaweza kuzuka mahali hapa. Naam, kwa sababu huu ni umeme na tunafahamu kwamba umeme unaweza kusababisha shoti na chochote kikatokea hapa. TANESCO, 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 ombi langu kwenu, sisi kama Umoja TV tumewaonyesha hiki kitu. Hii issue ni serious sana. Kama mnapigiwa simu mnachukulia ni jambo la kawaida, hii ni kitu kikubwa sana na ni issue nzito nzito sana, imewakumba wakazi wa Kijitonyama. Tunaomba mfike mahali hapa. TANESCO tunawaamini, nyinyi ndio shirika ambalo mmepewa mamlaka hii ya kudili na mambo ya umeme. Mambo zote hizi mmedili nazo. Sawa, tunaweza kusema toka 2015 mmepigiwa mje kubadilisha hii nguzo, mkama mnachukulia ni poa tu, sasa hivi imeanguka kabisa. Naomba mfike mahali hapa muweze kufanya kitu. Mtazamaji wa Umoja TV, dondosha comment yako hapo chini useme ili shirika la umeme nchini kwetu hapa Tanzania mbona linakuwa zito kiasi hiki hadi majanga yanatukuta Watanzania sisi bana. Da. Ese, bwana, mi sina mengi ya kuzungumza, lakini pia we mwana Umoja au mtazamaji wa Umoja TV, ukidondosha komenti yako hapo chini utakuwa umefanya jambo la maana sana sana sana. Lakini pia tunaomba TANESCO, TANESCO, TANESCO mfike mahali hapo, kwa sababu hii hadha ni kubwa sana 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 sana. Mtazamaji, sisi hatuna la ziada kutoka kipande hiki hapa cha Kijitonyama Mpakani B. Tutakutana tena siku nyingine, ila kikubwa zaidi endelea kusubscribe, endelea kushare, endelea kulike, endelea kucomment. Mimi ni presenter wako yule yule, naitwa tu Codax Stylish, na hapa ni mtaani. Hii ni Kijitonyama Mpakani B.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.